Mtumishi wako Halima tunamweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo.
Katika maisha yake ninaondoa roho ya chuki, ninaweka roho ya furaha na upendo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili yake, asante kwa ajili ya familia yake, asante kwa ajili ya ndugu zake.
Damu yako inene mema juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Muinue. Asante Mungu wetu kwa kuwa wewe unasikia maombi yetu, unaenda kutenda sasa na hata siku zote.
Ninakurudishia sifa, shukrani na utukufu. Ukamuinue kutoka kwenye kitanda hiki Bwana, akawe na nguvu, akawe na ujasiri, ukampe kibali e Bwana cha kuishi maisha marefu ili akatimize kusudi ambalo umempa.
Asante hata kwa mtumishi mwenzie ambaye yupo hapa Bwana, kwa kumtia moyo, endelea kumpa neema na ujasiri, endelea kuwainua zaidi Bwana, zaidi ya pale, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Asante Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Tunamzingira adui anapokuja kwa njia moja akatawanyikie kwa njia saba.
Asante Mungu, damu yako ikawe na kawe hekima ndani ya mioyo yao, ili Bwana wakasimame kwa upya na nguvu ikija, Bwana ikatie mwisho matokeo Kumbe ni Mungu, utie shindo na katika Yesu Kristo.
Wanapotaka kuja kumdhuru wakakute ulinzi wako Bwana, wakapigwa na upofu, wakapigwa na upofu barabarani, wakapigwa na upofu wanapokuwa nyumbani, popote wanapokuwa pale, e Mungu wetu wa majeshi, katika jina lako Yesu Kristo tunakubariki, amen.
Ijua sina silani ya mapenzi yake, unificha, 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 adui atanipata,